Hawezi kuzuia, mjomba hatazuia, jirani hatazuia, kibarua na wakala wa shetani hawezi kuzuia. Kazi kubwa ni sisi kumwamini Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu ambao wanaweza wakakaa na kuishi kwenye uvuli wa mauti, nuru itawang'aa leo, nuru itang'aa juu yao. Unaweza kutembea katika nchi ya uvuli wa mauti. Isaya 9 mstari wa 2.
Isaya sura ya 9 aya ya 2, neno la Mungu linasema, watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu.
Watu walikaa kwenye nchi na kuna watu walipita kwenye hiyo nchi. Kuna wanaokaa na wanaokaa, wanaopita. Ndio maana mtu wa Mungu akasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Kongo lake na fimbo yake vyanifariji. Ataandaa meza, nitakula na adui zangu waelewe kwamba ya Mungu wangu yupo. Ndio maana akasema, waandaa meza mbele ya watesi, yani adui zangu, na kikombe changu kinafurika, wajue kwamba kikombe changu hakipungui, kitafurika mpaka wajue kimefurika. Bwana Yesu asifiwe. Kikombe kitafurika, yani kikombe kitafurika, hata nikiwagawia kitafurika, niwagawie tena kitafurika, wakija wakala nikawagawia kitafurika, hakitapunguka kikombe cha kwangu, kwa sababu Bwana yuko pamoja nami. Mungu ni mwaminifu sana, anaandaa mpaka adui unakula nao mpaka chakula kinabaki. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.